Mimi kwa majina naitwa Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Mimi ni kijana wa bunge la Jacaranda na leo nilikuwa umuhimu nikasema nipitie hapa Jeevanjee. Nataka niongelelee kuhusu hii mambo ya leadership ya Nairobi na Kenya mzima. Mimi juzi niliona Rais William Samoei Ruto ako juu ya gari anajibu Gachagua, anajibu Matiang'i. Na babangu alikuwa anasema ya kwamba ukienda mtoni na utoe nguo uanze kuoga na mwendazima kuja chukue hizo nguo zako aanze kukimbia nayo. Sasa wewe unamfuata hizo nguo zako uchi, nani Wakenya watasema nani ndio mwendazimu? Ni wewe mwenye unakimbiza huyo jamaa uchi. Sasa mimi naomba Bwana Ruto, hakuna haja ujibu hao watu wengine. Mbona umeanza kustuka ndugu yangu? Mbona umeanza kustuka? Rigathi Gachagua ni mtu wa kumjibu, Matiang'i ni mtu wa kumjibu. Bwana, ulikuwanga na 45% na saa hii umerudi mpaka 32%. Wacha kujibu bwana, we peleka development. We kazi yako saa hii ni kuchapa kazi. Hakuna haja kujipa, wewe pia unajibu nani Gachagua. Na Gachagua sasa yake anapiga mlima. Hawezi enda hata Kisumu. Hawezi hata omba hapa Nairobi. Akiomba Nairobi anavaa bulletproof, anaangalia tu. Yeye haombi, hawezi soma hata Biblia kwa sababu ameogopa. Sasa unajua ukijibu mtu kama huyo, percent yako inarudi chini, Mr. President. Percent yako inarudi chini. Wewe piga siasa ya national bwana. Watu kama hao unawachia sisi hapa Jeevanjee tunawajibu. Wewe istahili ujibu huyo jamaa. Eh? Sasa saa hii Matiang'i amewacha kukula kwa sababu ulimwambia yeye amenona na analala.
Anakula ndizi.
Sasa saa hii hawezi kukula. Matiang'i amefunga. Sasa Mr. President, Matiang'i akikufa sisi tunakuja kwako. Kwa sababu Matiang'i saa hii hakuli. Anasema anataka hiyo tumbo yake irudi chini. Sasa mimi nakwambia ndugu yangu, saa hii fanya kazi, uza sera zako, kama utakuwa ready tutamenyana na wewe 2027. Na mimi narudi kwa hawa watu wenye wanajiita ati broad base. Mimi kama Yesu Lawyer, unajua mimi nafuata siasa Raila Amolo Odinga. Ndugu yangu Raila alituacha kwa broad base, na baada ya baba kuenda biguni huko, wengine wanapewa pesa wanasema tuta. Tutam ilianza tu juzi hapa. Hata huyu ndugu yangu alikuwa kwa tutam, sasa ako kwa one term. Huyu mwenye ako hapa. Bwana, sisi tunataka development. Na nakwambianga Bwana Ruto, wenye uliwachukua hao watu wanne, Mbadi, Opiyo Wandayi na hawa wengine, hakuna kitu wanafanya kwa ground.
Gladys Wanga.
Hao ndio wanafanya Wajaluo wame confused. Kwa sababu Oburu naye, Oburu hatuwezi kuongelelea. Oburu sasa unampea kitu anakula madafu na nini na ananyorosha kulala, analala. Yes, sasa hii hatutaki kuongelelea mambo ya Oburu. Kwa sababu Wanga ako hapo, Junet ako hapo, tuko na Mbadi, tuko na Opiyo Wandayi na huyu Mudavadi. Sasa wanafanya kazi gani? Na inastahili hao ndio watuone matunda kwao, kazi yenye wanafanya. Kama mimi nasemanga, mimi kama Yesu Lawyer, hii docket yenye Mbadi yako, kama ingekuwa milima sasa hii watu wangekuwa wanapata loan na wanafanya biashara. Mbadi bwana, mimi kesho nakuja kwa ofisi yako, nataka pesa, sitaki mchezo na wewe. Wewe peana watu loan wafanye kazi na urudishe, warudishe. We kazi yako saa hii mko na ndege. Mtu akikufa huko ushago unatuma 10,000 na umefika na helicopter ya 1 million. Hiyo ndio maendeleo. Opiyo Wandayi hataki kusikia matangi iko kwa nyumbani. Hata shosho yeye amefika na helicopter. Na mimi nikipiga hesabu yangu kuhaya helicopter uende urudi, hiyo ni 1M imelala. Hiyo ndio kazi yenye Ruto aliwapea. Nyinyi ndio mnafanya Ruto ako na shida Luo Nyanza. Gladys Wanga hataki kuona pesa, akiona pesa analia mpaka macho inatoka. Alafu mnasema ati sisi huku chini tuseme tuta. Hata sasa nataka kwenda nyumbani, naenda na fare yangu. Nitaimba tutamaje? Bwana, saidieni rais. Na mimi nawaambia Jaluo, nyinyi sasa mnasema tuta, wengine wanasema hivi. After 2027 utasema nini? Hivi tena bado utasema hivi. Sisi tunataka kazi, tunataka development. Tunataka vijana wapate kazi. Oburu ameconfuse. Oburu bora Jaoka apate kazi na ule mwingine. Kwisha. Ndio maana mimi kama Yesu Lawyer niko nyuma ya Orengo na kina babu. Kwa sababu hiyo ndio demokrasia Raila alileta hapa Kenya.
Mimi niko nyuma ya hao watu. Wanataka tutengeneze chama yetu ya ODM. Sasa hii tunatembea hapa na tujui 2027 tutapata viti ngapi kama sisi watu wa ODM. Alado amechanganyikiwa, huyu nani amechanganyikiwa, Tim Wanyonyi ameshatoroka, ameenda nyumbani, anajua hapa Nairobi ni kubaya. Sasa sisi watu wa ODM tutapata viti ngapi? Na mtu anasema ati oh, hey, hey. Bwana mnaharibu hii maneno.
Wini, wini, wini.
Hatutakubali. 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 Sasa nyinyi saidieni Wajaluo. Nyinyi saa hii Ruto akienda Luo Nyanza, mama anadhani ati Ruto ni mbaya, na kumbe wenye waliwekwa wasaidie wa Kenya hakuna. Na hii hata Mungu anajua. Juzi pia Wandayi alikuwa kwa matanga Ugunja, watu waliona video. Opiyo anaingia tu hivi pap, na gavana Orengo alipiga hesabu akakuja na gari yake yenye iko na ngoma. Opiyo anaanza kuongea hivi na yeye ndio mwenye moto, stima ikaenda. Opiyo anaangalia watu hivi, alitoroka mbio mbio, transformer iliungua kama pia amekaa. Na yeye kazi yake kuvaa macho ine na kutembea namna hii. Hatutakubali bwana. Fanyie watu kazi, fanyie watu kazi. Nyinyi ndio mnafanya Luo Nyanza wanaanza kuvuruga Mheshimiwa Ruto kwa sababu mnatembea na yeye kila saa na hakuna kazi, hakuna kazi kwa ground. Sasa Ruto tunamuona kwa TV lakini ground saa hii Ugunja ama Siaya County ukisema tu tamu unakimbizwa kama gari ya miraa, utakimbizwa kweli kweli. Sababu gani? Watu wafanye kazi. Saa hii Atandi ni rafiki yangu mbunge wa Lego na amechukua hii position ya Ndindi Nyoro. Atandi saa hii kazi yake akitoka gym ndege matanga Lego, akisharudi anavaa hii longi ya pipe. Hiyo hatutaki bwana, fanyia watu kazi. Angalia mashule, angalia mashule za Lego, hakuna hata fence, hata hii Jeevanjee iko na fence, na inastahili watoto wasome, watoto wamekaa kwa mlango, alafu utaambia mtu atusema tu tamu na mtoto wake aendi shule, nani atakubali? Nyinyi ndio mnafanya Ruto anakuwa na kazi ngumu, na tutakubali. Sisi tuko na tumepewa chance ya waziri mbili na tunapiga kelele kama kitu kingine, na watu wa mlima wako na watu wanane wamenyamaza. Jaluo tuko kwa serikali, serikali ndio pia ndio anasikia raha. Sasa ameoa. Hatutakubali bwana. Naenda kwa hii maneno ya Winnie. Winnie Odinga, wewe umechukua nafasi ya baba yako. Na mimi nakuomba usipende pesa. Najua mwili iko huko, roho yako iko pande hii. Mimi nakujua Winnie. Mwili iko na Oburu, roho iko na kina Sifuna. Na tunakutarajia Sunday ukuje uombe na sisi. Kuomba tukuja church, usiende rally, urudi Nairobi kwa sababu kuna kitu unangoja ifanyike. Mimi najua bwana. Winnie, tunaenda huko Narok County, tunaenda kuomba maombi. Maombi ukuje. Rally ndio usiende kwa sababu kuna kitu bado unawinda mahali. Mimi najua. Kuja maombi, usiongee kwa media, panda gari yako na sasa utembea na gari. Usipande huko juu, unajua. Tembea na gari, rudi Nairobi. Sisi tukifungua siasa yetu utaingia ndani. Na ambia hao watu wasaidie Ruto kwa sababu baba lali huku chini. Mimi baba ananisumbua na ndoto kila siku. Ati mbona hao watu wasaidie Ruto? Baba ananisumbua hata jana nilimuota bwana. Na leo nitaambia Raila nili address wa Kenya. Nili address wa Kenya akina Wandayi wafanyie watu kazi. Na Mr. President, wacha kujibu Gachagua. Gachagua unajua anaongea sana. Mimi aliniudhi wakati alikuwa Kisii. Anasema ati ule mzee wa kitendawili ati amekufa sasa sahi ako na raha hata Mungu amemchukua. Hapo ndio nili delete namba ya Gachagua. Hata saa hii nikikutana naye napita kama gari ya miraa. Sasa wacha kumjibu. Unarudisha nini yako? Bonga points zako chini. Wacha sisi ndio tujibu Gachagua. Mimi nashukuru vijana wa Nairobi. Vijana wa Nairobi tunaenda Narok. Tunaenda Narok na tena tunaenda kwa kanisa kubwa sana.
Sunday.
Vaa viatu sharpshooter, tunaenda maombi. Na uzuri siku hizi Ruto ameshaangalia akajua hakuna haja kuvurugana na hawa. Yeye sasa kazi yake Ruto. Gachagua ndio ukimbize mbio, sisi hapana. Gachagua ndio ukiona akienda maombi mbio, hiyo kazi ndio ufanye. Lakini sisi wacha tuombe na amani, na najua ODM itarudi sawa. Hapa Nairobi tutapangwa, tutapanga hapa Nairobi. Aladwa, ukiwacha hiyo kiti yako ya mbunge Hatunakuja gavana, utachukua namba 8 na namba 8 utashikwa na shock, kwa sababu wewe hujadeliver. Hakuna siku opinion poll imekutoa namba 2 hata namba 3, alafu unakuja hatunataka gavana. Wewe unaweza gavana? Alude unaweza gavana? Gavana wacha, tutakaa chini, tutakaa chini. Babu Owino ako hapo bwana, Babu ako hapo na tutakaa chini, tutabalance. Lakini Aladwa, wewe ni namba 7, usijaribu hiyo kiti yako hiyo itaenda. Asanteni wa Kenya, mimi nimeshukuru na tukue pamoja, tuache siasa ya chuki ya mavurugano. Asanteni.